Inaisha. Akamaliza kanisa ya kwanza. Kanisa ya kwanza iliisha. Musanta persecution yenye ilikuwa mudunia ilikuwa ya nguvu. Akakamata huyo Yohana mwenyewe alifunuliwa hizi habari, akamtobola macho, akamtobola macho. Apres kumtobola macho akamtia mufia mafuta Rome. Rome. Akaivya kudegre, hakukufa juu Mungu alikuwa na maandalizi atafanya naye tu ya kusema habari za mwisho wa dunia, bakenda mutupa mu Patmos. Njo Mungu alimfunulia hizi habari za mwisho wa dunia Yohana, lakini Rome musanta mitume kaishi. Sasa Protestante ilitoka wapi? Mudunia karne na makarne ilipita, kanisa ikwake mudunia. Rome ikacree Eglise Catholique Universelle. Wendo ulize hata ku histoire biblique kana nasema bon. Bakaanzisha Eglise Katolika njo ikaanza mu 312. Eglise Catholique kwanza mu 312 ti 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 bakaendelea mule ndani mulikuwa bapape bakardinal. Martin Luther alikuwa kardinal kadre mule mkatoliki. Alikuwa anajizoeleza kusoma vitabu, kusoma vitabu. Akajisikia anavuviwa na msukumo aulize pape question. Question gani yenyewe alitaka ulize? Juu ya nini batu banauzaka vitabu vya cheti ya msamaha? Ndio ilikuwa base. Juu kuko kwenye alisomaka akasikia mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ili neno halikutoka ndani yenu wenyewe, si kwa matendo, asije mtu akajisifu. Akajibaze na mareferense zingine. Martin Luther akasikia visirani. Kardinali ile wakati akaenda uliza pape na makestio fulani fulani ingine alikuwa alisha evaluate mu Biblia, akapata makosa 99, nonante-neuf fautes mkatoliki. Akaambia papa ni convaincre juu niko mu confusion. Kwanza intention ya Martin Luther hakukuwa wa kutoka mkatoliki. Intention yake alikuwa pape amconvaincre. Pape akakosa argument. Sasa pape alikosa argument, basi Martin Luther akamwambia hakuna vingine vyoko anatafuta isipokuwa upasule Eglise Catholique. Bakamunegocier, bakamwambia lomba vyote vyenye unataka, tunaona njala ina kuingia. Akasema hakuna vyenye nataka, nataka verite tu. Akamwambia haiko verite tu unatafuta isipokuwa kuharibisha Eglise Catholique. Ndio akajiproteste Catholique mu 1517 akaanzisha Protestant. Protestant kaanzishwa na Martin Luther King. Alitoka Martin Luther, John Wesley, Calvin, Jerome, wote wakatoka Mkatoliki mu 1517 bakenda fanya Protestant. Kuanzisha Protestant, Martin Luther alikuwa hayapata argument ya reforme, akabakiana na makanzo, misalaba na vingine. Reforme ikaendelea, bakaita Martin Luther kwa samba uko na dénonciation du romanisme.
Iko.
Twende page.
Et un nouvel ordre mondial s'établit.
Merci.
L'auteur de ce livre, Malachi Martin, était familier du Vatican,
Malachi Martin était alikuwa familier mwa mule mu Vatican, ni mzee wa zamani mule mu Jesuite,
un ancien jésuite, enseignant à l'Institut pontifical.
alikuwa professeur mu Institut Pontifical.
Il y présente les intentions de l'Église catholique romaine
Yeye anapenda kuonesha nia na shabaha ya Eglise Catholique Romaine.
dans sa lutte pour contrôler le nouvel ordre mondial.
Ile alikuwa na lite akontrole dunia yote.
L'auteur fait certaines prédictions sur l'avenir du monde et définit la stratégie du Vatican pour le contrôler.
Aha. Alionyesha lengo la Vatican kwa kukontrole dunia yote.
Page 6.
Page 6.
Dénonciation du romanisme.
Yaani kutoka kwa kiprotestant ndani ya Katoliki.
Voici les paroles mêmes des protestants célèbres.
Elewa mambo ilifaa ba protestant bajiproteste mukatoliki.
Martin Luther.
Yaani auteur ni Martin Luther.
Je sais que le pape est l'antichrist.
Bali muite useme bila kutosha, usiache batu muobscure. Sema kweli.
Yeye sana ingia kumahakama, banamwambia samba sasa. Sikia maneno yake.
Je sais que le pape est l'antichrist
Mimi ninajua kama pape ye mwenyewe njoo mpinga Kristo.
et que son trône est celui de Satan lui-même.
Nele kiti yake. Bandugu, kama uko msomi utanikorije kana sema mo. Mot Vatican, c'est un mot latin. Vatican. Iko Kilatini. Sasa kamata a français. Vatican. Vat iko trône. Car iko serpent. Yaani Vatican. Maana yake mkiswahili kiti kia joka.
Trône du serpent.
Trône du serpent. Uliza mwenza kwa uwazake unawazake.
Wazake unawazake.
Ndio kwenye Baba Mtakatifu anaikala.
Ndio. Zame
Sasa baba tu kama balianza byabo. Abakubianza tu bataokoa roho za watu. Mekurie na kufani.
na kuharibisha nafsi za batu.
Twende.
Charles Spurgeon,
Sarle naye bakamwambia na wewe sasa.
nous devons avertir avec un courage judiciaire,
Sie tutasema mbele ya mahakama
tiré par les erreurs de Rome.
kunyie benye muko bashabiki kumabaya ya Roma.
Nous devons leur faire connaître les actions horribles commises par la papauté.
Tutabaonesha chanzo cha ubaya na argima zote baya Roma alitia mudunia.
John Knox,
Bakaita Jodino no beba alijiproteste bali no bale ndo wanaitwa ba protestant kindani. Sasa likatala. Kamata mateso ya ba protestant tena.
page 5.
Page 5.
Pour avoir professé une foi contraire à celle de l'Église de Rome,
Après ile conférence banaongea hakuna masikilizano.
l'histoire rapporte les martyrs de plus de 100 millions de personnes.
100 millions kuchinja
Le 24 août 1572, l'Église catholique romaine, selon un plan bien établi, influencé par les jésuites, massacra 70 000 protestants à l'espace de 2 mois.
selon et influence massacre. Kisha kujiopose hawatarudia. Pape akawambia, mie jina yangu ni chinja ua.
Le pape, c'est le juif.
Ndio alibachinja, alibachinja. Wewe usikie tu historia ya Biblia. Leo wale tuko tunahubiri hivi papa, hakuna mwenye angilihubiri Injili. Martin Luther alikuwa mwanaume.
Ndio.
Alifanya hivi kuleta reform, balimtosha jasho hivi Martin Luther.